Sisi kama wanahabari tunashangaa, mbona umetuleta huku?
Okay, so mi nitaendelea kusema vizuri, mimi kama Mheshimiwa Kinuthia bado naendelea kupigania ile kiti ambayo nilikuwa nimewaambia. Aya, sasa mheshimiwa, ulikuwa umetuleta sehemu hii na ukatuambia kwamba kuna mambo mawili ambayo ulitaka kutuonyesha kulingana na haya mazingira. Tungependa kusikia kwako, tusikie vizuri manifesto yako venye iko.
Kama ambavyo mnajua, mimi ni mheshimiwa ambaye niko serious. Wakati ambapo ninaangalia masilahi ya Wakenya. When I look at this land, angalia haya mawe yote. Angalia hiyo mchanga ambayo hakuna chochote. Na hapa ni karibu na mto. This is something that can be turned into a productive land. Yaani shamba ambayo haya mawe mimi nikikupeleka kidogo kwa Egypt. Egypt hawakuwa na, it was a desert. Almost the whole country was a desert. Na mchanga yao haikuwa sawa. Ilibidi wa import kutoka kwa country zingine, wakaleta mchanga, wakanunua mchanga na wakaweka huko, na mahali ambapo ilikuwa inaonekana kama haiwezi ikalimwa, ikalimwa. So this is land ambaye inaweza ikageuzwa na ikawa ya manufaa kwa wananchi wa hii area. Kwa hiyo mimi niko, I'm very sad wakati ninaona these lands are just lying idle. Na kuna pesa, kuna pesa. Na mheshimiwa ambaye anatafuta kura saa hizi, ukimwangalia hana hiyo shughuli. Sijui kama uko na swali lingine.
Ah, swali lingine sasa, nimesikia ukisema kwamba ati hii sehemu inaweza letwa ipate uhai.
Yes.
Na mto kama huu tunaona kwamba hakuna watu katika haya mazingira wengi sana na ushaanza kukauka. Je, ni aje tunaweza fanya?
So kwanza kabisa huu mto kuna mahali kwingi watu ambao wanalima wanafungia fungia sana, na kwa hiyo ikikaribia wakati wa kiangazi, yale maji kidogo ambayo inapatikana yanashindwa kuteremka. So the first thing mimi kama mheshimiwa ambaye nitahakikisha ni ya kwamba wakati wa kiangazi yale maji madogo ambayo yanateremka yawachwe yateremke, yasifungiwe. Ya pili, mahali kama hapa kuna maji ambayo yanaingia ndani, kwa hivyo water table ya hapa inaweza kuwa haiko chini sana. Kwa hivyo hapa ni mahali ukichimba borehole hata kama ni kadhaa, you can have a lot of water, you can harvest a lot of water. So hiyo ndio mimi ninaweza nikasema this is a very productive land, it is lying idle and we are just seated there and doing a lot of nothing.
Okay, na nikuulize swali lingine, uko na ajenda gani kwa vijana?
Vijana are a powerhouse. Na ukiangalia vizuri vijana wana talanta. If we can focus on nurturing their talents, hizo talanta zitaweza kugenerate more income. Hizo talanta zinaweza zikagenerate more income kupitia kwa soka, kupitia kwa mbio, na mbio tunajaribu, at least we are doing something. Angalia soka yetu inakufa. Na so kwa hizo talanta, wasanii ambao wako Kenya, tunaweza tukainua hizo talanta. Ya pili, tunaweza tukaangalia vitu inaitwa skills. Skills, kuna technical university ambayo inafunza hizi skills, na unapata hata kuna wakati haikuwa hakukuwa na wanafunzi wameenroll, unashindwa ni kwa nini. These opportunities the young people should be aware, na wanafaa kufika pale, unajifunza, unapata certificate yako, unaenda unatafuta unga. That is one way of empowering them. Yes.
Na niko na swali lingine, pengine ndio litakuwa swali langu la mwisho.
Yeah.
Ni mambo kama yepi ambayo saizi yanakukasirisha kwenye jamii ambayo unaona pengine serikali imepuuza?
Ai, ni mengi, lakini adui mkubwa sana ni mambo na ufisadi. Adui mkubwa. Pesa si eti haziko, pesa ziko. Pesa ziko na nyingi, lakini sasa kama pesa zitaenda kwa mifuko ya wachache, surely as a country where are we heading? Eh? Nani when if you look at na utawaona tu bado wanatafuta kura. Kuna huyu Kinuthia huyu. Huyu Kinuthia huyu anatafuta kiti. Eh? He is very wealthy. Very wealthy. Ako na pesa nyingi sana, na wale ambao wanawaongoza ni maskini, hawana hata ya kukula na kukunywa. So corruption is the biggest challenge. The biggest challenge that we are facing as a country.
Okay, what final words do you have for the viewer?
So final word ambayo naweza nikasema, fika pale kwa YouTube na uweze kusubscribe Charles Michira, tuweze kuweka hii content. Utaangalia, utaona wanasiasa tofauti, kuna wale wazuri, kuna wale wabaya. Fika pale na kuna kitu ambayo utaweza kusoma. Thank you very much.
Okay, asante sana.
Sisi kama wanahabari tunashangaa, mbona umetuleta huku?
Okay, so mi nitaendelea kusema vizuri, mimi kama Mheshimiwa Kinuthia bado naendelea kupigania ile kiti ambayo nilikuwa nimewaambia, na nilisikia mnaleta maswali mengi sana kuhusu mambo yanavyoendelea, na leo nimeulizwa mpango yangu mmoja ambayo pengine ningependa kufanyia wananchi wa hii eneo. Jambo la kwanza nilikuwa nimesema niwalete hapa ndio muone mashamba ambayo tuko nayo katika mazingira yetu, na munaona vizuri hapa ni pahali ambapo tunaweza patia wakulima pahali ambapo wanaweza lima vizuri. Ukipatia mkulima eneo kama hili, anaweza lima vizuri na aweze kutoa mahindi. Vizuri ukiangalia mchanga ni ile mchanga ambayo kabisa kabisa ni mchanga ya chakula. Ni mchanga ambayo inaweza leta chakula nyingi sana. Kwa hivyo hii ni mpango moja yangu ya kuleta mipango ya kugawia wakulima mashamba, na hapa wanaweza lima vizuri na waweze kutoa chakula kingi sana. Asante sana, hiyo ndio nilikuwa nimeongea video ya kwanza.
Yes, mheshimiwa, tunaangalia tunaona kuna mawe mengi hapa. Hapa watalima aje, mheshimiwa?
Sasa nikuulize, unaweza patiwa shamba ushindwe kutoa mawe? Hata kama nikuuliza utauliza?
Lakini mheshimiwa, haya mawe yanakaa makubwa sana.
Hapana.
Serikali inaweza saidia maybe na tingatinga.
Unless useme uzembe. Hawa watu wako na uzembe ya kutoa mawe. Wakati umepatiwa shamba, kutoa hii mawe si ati ni kazi gumu sana. Hii tu si hii mawe tu ni kuinua unatoa. Ukitaka kulima hapo haina shida. Yaani ni vitu ambavyo tumesuluhisha. Kuna vitu ambavyo hata nyinyi mnafaa kutumia sasa hapa. Ukipatiwa shamba utashindwa kulima hata kama iko na mawe.
So mheshimiwa, na kama haya mawe yanaenda deep, utafanya nini? Kama haya mawe yanaenda deep?
Kama inaenda deep, kama inaenda deep, unaenda deep nayo.
Ehe.
Ai, kwani what? Kama uko na jasi unaingia chini ya mawe huko mchanga. Unataka kulima huko chini iko.
Aya, mheshimiwa, hapa ninaona huu mto ambayo iko hapa karibu unaendelea kukauka. Watatoa maji wapi?
Kuna mto ambayo nilikuwa hata niwalete kwa hii mto waangalie, na kuna vitu ambavyo nilikuwa nimewaambia Wakenya. Mkiangalia huu mto vizuri ni kukauka unakauka. Na hata ukiangalia huko juu vizuri unaona kwamba kuna watu ambao wanaoga. Sijui kama unaweza waangalia vizuri watu ambao wanaoga huko kwa mto. Nilikuwa nimesema vizuri, mto kama huu si lazima tuwe tunaoga kila siku. I once said that. Hii mto imekauka sababu watu wanaoga kila siku. Unapata kila mtu anaoga kila siku. Nilikuwa nimesema tukioga siku moja kwa wiki, moja tu, tutaweza kupreserve mto kama huu. Lakini tabia ya kutaka usafi sana kama Wakenya ndio inatuharibia. Maji kama utatumia, tutumie tu maji ya kunywa, na si lazima ukunywe maji mengi. Unakunywa maji wakati unasikia kabisa kabisa umewezwa. So mto kama huu tunaweza kupreserve vizuri kama watu wataacha kuoga.
We, mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Na mbona huwezi fikiria maybe kuchimbua borehole?
Hata hiyo borehole wakati umeichimba, si maji iko Kenya tu ndio utaingia ndani ya hiyo borehole. Ukioga kila siku, si hata hiyo borehole utamaliza.
Mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa.
Aha.
Mimi naona kama
I'm telling you that we have agendas and we have manifesto. Si kila kitu tu kupitia kupitia kupitia. We should preserve water and one method of preserving water ni kama hiyo yenye nasema.
Wow.
Yeah.
Hey, mheshimiwa umekuwa mkali sana.
Nimekuwa mkali sababu ya watu ambao wanaleta manifesto za ujinga ujinga hapa. Hawaambii hata mtu akichimba damu, uchimbe damu vizuri, maji ingia hapo. Si maji ni ile tu ambayo iko Kenya. Eh? Ukioga na hiyo maji ya damu, ukimaliza utapeleka wapi? Halafu unaanza kuchimba chimba huku chini ati ni borehole mnadrill, na ukichimbua shetani atoke.
Anabaki kwa damu.
Unajua ndio unaona mashida zinakuja sababu wakati mwingine mnaguza shetani bila kujua. Shetani yako huko chini, eh?
Hey, mheshimiwa, mheshimiwa. I'm short of words. I'm short of words.
Eh.
Lakini niliona kwa nini kwa manifesto yako ulikuwa unasema jameni ati ya kwamba utachimba boreholes, ulikuwa umesema ya kwamba mto ukikauka mifugo hawatakuwa na shida yote.
I'm wrong of words, eh?
Mifugo wanaumia sana mheshimiwa. Mpango yako iko aje?
Hii mambo ya borehole kama unanikanganya kidogo, mi mara ya mwisho niliacha tukisema kwamba tutachimba mito. Tukasema tutahakikisha kila mto unapitia kwa mtu. Sasa mto kama huu tunachimba kamuto kadogo, kama ni ile boma iko pale, tunatengeneza kabarabara kanaenda na mto mpaka huu Kama huko. Hiyo ndio strategy ambayo nilikuwa nayo, lakini mambo ya kuchimba visima maybe ilikuwa kwa manifesto ya watu wengine, sio mimi.
Na mbona hukutekeleza hayo? Mbona mito hukuchimba kwa kila boma?
Sasa kwani nitachimba kabla mnipatie kura? Si mkinipatia kura saa hizo ndio tutafanya hiyo maneno?
Kwa hivyo upewe
Ama unangoja sasa nianze kuwaigizia maji ndio muanze kunirukaruka hivi?
so
Nikichimba mto iende kwako na ukatae kunipigia kura, nitazika.
So upewe tano tena.
Lazima nipatiwe, si ati option, lazima.
Aha. Sasa
Ama unapanga utanipatia kura?
mheshimiwa, mimi bado sijaamua.
Eh. Najua ukiamua tu ni mimi utapigia tu ama ni aje? Kwani kuna mtu mwingine wa kupigia?
Kuna opposition, mheshimiwa.
Ah, sasa unashinda kushtuliwa na opposition, watu wamenonea kwa kambi yangu afu wameanza kushtua watu. Ah, hawa ni watu wenye hata wanishtui. Wacha wakuje kwa debe tuonane. Najua Wakenya mnanipenda sana. Najua mnanipenda sana, mtapigia Mheshimiwa Kinuthia tu kura ama mnapigia mwingine. Si ni huyo tu. Yes.
Sawa, mheshimiwa, kunaye mambo ya corruption. Watu wanasema ya kwamba wewe unakula pesa za serikali sana wewe. Sijui unaweza wajibu vipi?
Na nilisema vizuri, wakati mheshimiwa amekula kitu ni kama wewe mwananchi umeku. Unajua wakati unaniona kwa bunge nikipigwa makofi, zile makofi ni kama ni wewe unapigwa, na hapo ndio mnajitokea kunitetea. Nikipigwa kofi ni kama wewe umepigwa. Na sasa hiyo ndio tunasema iende vice versa. Wakati nimekula kitu unafeel ni wewe umekula. Wakati napatiwa gari la serikali niende nalo, ni wewe umepatiwa, sababu ulinichagua nikuwakilishe. Kwa hivyo hizi pesa zenye nachukua chukua hivi, si ati ni kukula tunakula ati sisi binafsi, tunakula kwa ajili ya watu. Kwa hivyo wakati nimeenda nimenunulia shamba, nimenunulia bibi yangu shamba, ni bibi yenu nimenunulia. Wakati watoto wangu nimeweka pale kwa ndege wanaenda kusomea ng'ambo, ni watoto wenu wanaenda kusomea ng'ambo. Ama mnataka aje? Si hao watoto ndio tunasomesha ndio wakuja wasaidie kesho? Ama mnaona mtasaidiwa na nani? Kuna swali lingine?
Mheshimiwa. Maswali ni mengi lakini naona unaendelea kuwa mkali. Sijui kama
Nakuwa mkali sababu ya upendo wenye niko nao watu, unawapatia mashamba kama hii na haoni. Unaona venye hapa mimea imemea kumea, unaweza onyesha kama hii ni mimea ambayo inamea kama hapa, alafu unasikia mtu asema ati shamba liko na maya, ananishangaza sana.
Sasa kuna hii mambo ya vijana, vijana hawana kazi.
Vijana
Ulisema utawatafutia ya kuua mosquito, lakini
tulisema lazima wataua mosquito. Mtu akiweza kuua mosquito wake watano, you kill five, I will be giving a one bob. Hiyo tutakuwa tumeongea na secretary wangu, unakuja na hiyo miili yao unaipreserve kwetu. Ukichukua hiyo miili yao mosquitoes watano, na wewe tunakupatia shilingi yako mo. Sasa kama wewe ni Mkenya mmakinifu, ukiweza kuua mbu milioni 5, that is 1 million. Ni wapi kwingine utapatiwa pesa za bure kama hizo? Ama vijana mashida tu kuchokachokea wapi? Killing a mosquito is just a small job. Waue utuletee hiyo mili. Ua nzi, leta hiyo mili. Ua tsetse fly, leta hiyo mili. Ua Nairobi fly, leta. Pesa ziko.
Mheshimiwa, si ungewanunulia dawa ili waue kwa haraka?
Aha, na hizo pesa za dawa sasa si ndio tunawalipa nazo? Hizo pesa ambazo tunafaa kununua hizo dawa ndio tunapatia wa vijana. Yes.
Wow. Asante sana mheshimiwa kwa wakati wako.
Okay, sasa nikiwa ninamalizia maneno yangu ya mwisho chenye nitasema vizuri, mimi kama mheshimiwa wenu ambaye mnapenda, najua wengi wanasikia kwamba sitasimama kwa hii kiti, wanasema watajinyoga, they will commit suicide. Ninaomba msicommit suicide sababu mimi nitakuja. Najua nikikataa kusimama mtacommit suicide kama Wakenya, sababu mnanipenda sana, lakini sitaki mkufe. Na kwa hivyo nimesimama na nyinyi, mliniambia nitetee hiki kiti na ninaona venye mnanipenda. Kwa hivyo tukipatana kwa debe, pigieni mheshimiwa kura, mnasikia manifesto yangu vizuri. Kura Party of Kenya, ninakura kama mheshimiwa kwa ajili yenu. Asanteni sana.